Tukiendelea mbele, Umoja wa Afrika umetahadharisha kushuka kwa kiwango cha uvuvi wa samaki katika ukanda wa Bahari Hindi kutokana na mabadiliko ya hali ya anga. Kulingana na taasisi inayoangazia rasilimali inayozalishwa baharini, hali hii itatatiza uchumi wa baharini. Agil Abdurrahman na undani wa taarifa hii.
Wakizungumza katika mkutano wa uanzishaji wa uhifadhi wa viumbe wa baharini, wanachama wa Muungano wa Afrika AU wanasema kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo inaathiri rasilimali za baharini, itachangia idadi ya samaki kupungua kwa kiasi kikubwa. Aidha, wanasema wanahitaji kuungana mkono ili kukabiliana na janga hili.
The blue economy is one area that Africa needs to harness its potential for economic, social transformation, and is one area that we have not really tapped into so well. Oceans are facing a lot of challenges. As you know, we have climate change that is impacting on the marine resources, and it's impacting on livelihood, and we need to work together to really address some of the problem that we face from the climate, even from our own land management approaches. That how we manage the oceans also determine how much we can get out of the oceans as a resource.
Mradi huo unalenga kuhamasisha serikali kuja na utaratibu na mbinu muhimu za kuwahifadhi viumbe hao wa baharini.
What this project is doing to encourage government to develop the necessary guidelines or mechanisms on regulation so that the sustainable practice of cage farming will take place in this ecosystem.
This particular meeting is very important for us as it aims to build capacity for member states to conserve our aquatic biodiversity. Many countries are only already in the process, but so many more have not yet begun.
Nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Agil Abdurrahman.